Na waliokuwa mabingwa wa ligi kuu ya wanaume ya mchezo wa RollBall yani GOA ililazwa magoli 10-1 katika mechi ya ligi ya mchezo huo iliyoandaliwa leo katika chuo kikuu cha GRETSA huko Thika. Mechi za ligi hiyo zimerejelewa tena wikendi hii baada ya kupumzishwa kwa jumla ya miezi miwili ili kupeana nafasi kwa mashindano ya kombe la dunia yaliyofanyika mapema mwezi huu huko India, ambapo Kenya ilitawazwa bingwa kwa upande wa wanaume na akina dada.
Mabingwa mara mbili wa ligi kuu ya wanaume Glory Outreach Assemblies GOA walipoteza mechi yao ya nne msimu huu huku Phoenix ikipata ushindi wao wa sita msimuni. James Mwangi alifungia Phoenix mabao matano huku Solomon Kinuthi akifunga mawili na Hamilton Gisheru akaongeza mabao matatu zaidi na kuipa ushindi timu hiyo inaongozwa na kocha Tony Shedi. Albert Omware alifungia GOA bao lao la kufutia machozi.
Tumeanza vizuri although timu yangu imefungwa na tumechapwa 10-1, lakini ni kwa ajili ya kupumzika kwa muda mrefu, but tutakuwa sawa in the next game mbili ama tatu zinazokuja.
Katika federation yetu inajaribu sana kutusaidia kuonesha namna vile tunaweza kuendeleza mchezo huu kwa muda sahihi, kwa sababu tuko na karibu ya miaka 10 tangu mchezo huu tuanze hapa Kenya.
Katika mechi nyingine ya wanaume, Wolves ilipiku GRETSA mabao 7-3 huku Decathlon Tigers ikilaza timu ya chuo kikuu cha St Paul's mabao 3-2. Katika matokeo ya michuano ya kinadada, wenyeji GRETSA waliinyuka JKUAT bao 1-0. Bill Habore alifunga bao hilo la pekee katika dakika 24. Jumla ya mechi sita ziliandaliwa leo huku msimu wa mwaka huu ukitarajiwa kukamilika mwezi Julai. Timu ya JKUAT ndio mabingwa watetezi wa ligi ya wanaume, ilhali ya Chibela wanashikilia taji hiyo kwa akina dada.
Tumejiandaa fiti, tumerudi, ndio kuna challenges, tulikuwa tumezoea indoor hivyo, sasa hii tumepata ground ni ile tulikuwa tumezoea, so kuna challenges kuumiaumia but tunaendelea kujiandaa.
It was a good experience in India. Tulienda India kucheza World Cup. It was a nice experience. It was my first time, so it was so nice, but tulikuwa na challenges mingi sana.
Bernard Okumu, Darubini Wikendi.